Imeelezwa kwamba Wizara ya Madini kupitia mpango wa uchimbaji madini wa Kesho Yenye Matumaini MBT kwa vijana watakaohitimu katika kituo cha Jimolojia Tanzania TGC kuwawezesha kwa kuwapatia vifaa na mashine za uchongaji, ukataji na usafishaji madini ghafi zitakazopelekea kuwa bidhaa bora zenye thamani ya juu. Hayo yameelezwa leo Oktoba 17 mwaka 2024 na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde wakati akitoa ufafanuzi kuhusu hoja zilizoibuliwa na wabunge wa kamati ya Bunge ya Nishati na Madini jijini Dodoma. Waziri Mavunde amesema kuwa kituo cha TGC kinatoa mafunzo kupitia vifaa vya kisasa hususan katika uongezaji thamani madini ya vito kwa ukataji, uchongaji na usafishaji. Hivyo kwa mwaka wa fedha mwaka 2024 mpaka mwaka 2025, wizara kupitia TGC chini ya mpango wa MBT itawapatia vifaa na mashine za kisasa kwa wahitimu watakaomaliza masomo ili waweze kujiendeleza baada ya masomo kumalizika. Waziri Mavunde amefafanua kuwa lengo la wizara ni kuwa na kazi data inayoonyesha maendeleo ya wahitimu katika kuendeleza ujuzi wa kiufundi na ubunifu walioupata na kuutumia katika viwanda vya kuongeza thamani madini nchini. Sambamba na hapo, Waziri Mavunde amesisitiza kuwa mpango mwingine ni kuwepo kwa madini mengi ya vito yaliyoongezwa thamani katika ubora mzuri wa mwonekano, ukataji rangi na uzito, ambayo yatawekwa katika vituo vya biashara ili kutanua masoko ya ndani ya nchi. Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa ameeleza kwamba faida za mpango wa MBT kwa wahitimu wa TGC ni pamoja na kuwapatia fursa za masoko, kupata ujuzi wa kisasa kupitia vifaa, kukuza ujasiriamali na kuchangia maendeleo ya sekta ya madini kwa kuongeza thamani madini kabla ya kusafirisha nje ya nchi. Awali akiwakilisha taarifa kuhusu utendaji kazi wa kituo cha TGC, kaimu mkuu wa kituo Mhandisi Ali Maganga amesema kuwa katika kipindi cha Oktoba mwaka 2023 mpaka Septemba mwaka 2024, jumla ya vipande vya madini ya vito 395 yenye jumla ya uzito wa karati 335.43 yalikatwa. Aidha, jumla ya bidhaa 78 za urembo zilitengenezwa kwa kutumia metali za thamani ikiwemo dhahabu na fedha, ambapo vinyago vya thamani madini 541 vilitengenezwa. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti makamu wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda amepongeza Wizara ya Madini na taasisi zake kwa kuratibu na kusimamia mipango mbalimbali inayopangwa ndani ya wizara kwa lengo la utekelezaji na kutoa matokeo chanya kwa sekta na taifa kwa ujumla. Kituo cha TGC kilianzishwa mnamo mwaka 2003. Kabla ya hapo kituo kilijulikana kama Arusha Gemstone Carving Center AGCC.